Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Leo mapema Mama Dangote na Esma wameruka live kupitia page ya Instagram ya Esma, na baada ya kuruka live wameongea vitu mbalimbali, wameongelea masuala mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho wameongelea ni Mama Dangote kufunguka kuhusiana na urithi wake. Anadai yeye atakapofariki urithi mwingi atawapa wajukuu zake na sio watoto wake, lakini pia hasa hasa Esma Platnumz. Of course, labda kwa sababu ya skendo ya yeye na Harmonize, na wanaona kabisa huyu ni msaliti. Wameongea in form of utani, lakini ni kitu ambacho utaona tu kimeaffect familia, na ndio maana mambo yapo kama hivi ambavyo yameendelea kuonekana. Lakini pia Esma amekuwa hayupo comfortable kabisa hata kumtaja kaka yake Diamond Platnumz. So inaonyesha kabisa dhahiri kuna vitu ambavyo havipo sawa kati ya Diamond Platnumz na Esma, na Mama Dangote kama daraja kati yao anajaribu kuweka sawa kila kitu, wakati huo huo akimnyosha Esma kwa kumnyima urithi. Amesema vitu pekee ambavyo Esma ataweza kuvirithi kutoka kwake ni magold gold, macheni ambayo anayavaa, japokuwa pia hilo limekuwa ni gumzo kwa sababu ya vitu fulani fulani. Sikiliza mwenyewe exclusive ilivyotokea.
Kana nimekuazima.
Mimi nanunua hivi mwenyewe, nikifa namwachia Tahia.
Yaani kwanza ngoja nikwambie. Mimi nashinda kuelewa. Kila kitu hujawahi kuniambia ulisi unanipa mimi. Yaani sijawahi kusikia hata siku moja wewe mama unaniambia eti ulisi unipe mimi. Ile nyumba nimekwambia niandike mimi, umeenda kwanza tu wewe tuongee hapa. Hapa leo mbele ya raia wasikie jamani.
Kadamnasi
Ile nyumba ulisema unanipa mimi. Lakini kwanza sasa hivi nasikia oh mambo ya Tahia. Kwa hiyo wewe kila kitu unamlisisha Tahia.
sino pacha wangu, afu kuna Tifa, kuna Tahia, kuna Mbwaji Mbwaji kinene anjia ulisi wangu wote mi ni wajukuu wangu, huyu hayupo, labda huyu atalisi hivi kama hivi, maanake kanyang'anya utafikiri vyake mwenyewe toka nimenunua kanipa Nasibu.
Bon. Jamani, yaani katika mtu ambaye kwenye ulisi wake mtalisi nini? Hizo manani magold gold. Hili sio lako. Hilo sio lako. Kakupa lote lote. Kakupa. Jamani, hili la Zuchu kamnunulia mumewe. Ili si ndo la Zuchu.
Si ndio alomnunulia kina mimi Simba kanipa, Akimi kanipa.
Kwa hiyo kakupa wewe. Kama mimi ningejisikia vibaya. Yaani mimi nimpe mtu wangu.
We koma.
Njoo. Hapana, sitaki, sijapenda. Kwa nini sasa akupe? Okay, kwa sababu lakini havai gold. Sasa siku nyingine inabidi Zuchu amnunulie silver. Yeah, wanaume wanapenda silver kuliko gold. Hebu kwanza niazime kidogo, nivae kidogo. Nione inakaje kwenye shingo. Yihi! Jamani. Navaa uzito. Uzito fulani hivi.
Umekutoka na hiyo pulova.
Kama nimetoa, hebu nifunge kidogo Mama Dangote. Imekaa. So, mbona kama mimi ndio imependeza zaidi yani?
Sio sababu t-shirt yako iko hivi.
Yaani mimi kama ndio imekaa yani. Mambo ya Simba nini? Kwa hiyo jamani, tuongee vyovyote, lakini kuhusu ile nyumba.
Naona Tahia ndo ana bahati kuliko yeye.
Tuongee kuhusu.
Ukienda kwa Nasibu kila kitu Tahia. Ukija kwa bibi Tahia.
Yaani mimi huko ndo sitaki hata kuongea ndugu yangu. Yaani Tahia ndo mtu tena nilikuwa by the way Tahia anakusalimia, nimetoka shule.
Chaguo letu. Mimi nimeongea naye asubuhi about money.
Yeah, umeongea naye? Niliongea naye, kwa hiyo tumesign pale, tumeweka hiyo nini? Tumewapa hizo passport ya Tahia nini na nini. Na pia tumempa darasa la maisha.
Unakuongea huko.
Okay, basi okay fine. Hatuna nini. Ehe, tuongee vitu vingine. Ehe.
Tunaongea nini? Ushaninanga?
Awe. Kwanza tuongee ile nyumba utaniandikisha.
Sisha kununulia kiwanja kujenga ujenge viwanja, kujenga ujenge viwili. Sasa unategemea nini? Nula lala kwenye gari.
Kwenye range. Jamani, na mvua hizi nimeambiwa nilale kwenye range. Na range ilivyokuwa kwenye mvua itoboi. Basi we.
Itakuwaje? Mpaka nikumbuka IST ya Madangote.
IST.
Yeah. Jamani wapenzi wangu, niko na kitu cha cheni kimoja. Amesema Madangote hii cheni kama imekaa hivi. Hihi. Mama D amenigeza. Amevaa sema wewe bibi mbona kaa kijana? Wewe bibi, sijakuzoea hivyo wewe bibi. He! Sasa wewe bibi, mbona yani umevaa mapamba kama ya vijana? Yaani sisi vijana ndio tunataka kuvaa hivyo, wewe unavaa hivyo kwa nini?
Ukijizeesha utazeeka.
Na mwili.
Na kitambi nishatoa.
Hebu kwanza tuone. Mimi na Mama D nani? Yaani Sio mwenye kitambi.
Mwenye kitambi.
Hebu njoo kwanza. Mimi na wewe nani mwembamba? Manake mimi nimejipunguza, nimefanya kiputo fulani hivi. Hebu njoo kwanza tuone. Au tuko sawa sasa hivi? Jamani mimi na yeye nani? Poa, tuko sawa. Kwa hiyo wewe mama, umevaa bwanga kama mimi leo. Kwa nini unapenda kunigeza wewe bibi?
Tena hili ndo kama hili nilivaa jana, juzi.
Lenyewe. Kwa hiyo unapenda kuvaa sare na mimi eh?
Kitambi sina.
Kwa hiyo unataka kusema wenye vitambi. Haya, okay bye. Ngoja na mimi. Kitambi sina. Sina kitambi jamani. Amja kusema oh wewe unacho.
Na mimi nimeweka puto fulani hivi amazing.
Sina. Ila Madangote ngoja nikwambie, mpaka nimekufikia sasa hivi nguo.
Maana nilikuwa na tumbo kubwa mpaka naambiwa na mimba.
Sasa hivi nguo zako nazivaa. Unakumbuka nilikuwa kibonge sana.
Si ndio kama hii yangu inakutosha, na mimi ninayo kama hii.
Wewe si unayo kama hii.
Ehe.
Alafu kwani tunapenda kununua sare? Mwisho wa siku mimi nikivaa wewe ukivaa. Mimi nikivaa naonekana nimekuwa zima.
Mimi nanunua hivi. Mwenyewe nikifa namwachia Tahia.
Yaani kwanza ngoja nikwambie. Mimi nashinda kuelewa. Kila kitu hujawahi kuniambia ulisi unanipa mimi. Yaani sijawahi kusikia hata siku moja wewe mama unaniambia eti ulisi unipe mimi. Ile nyumba nimekwambia niandike mimi, umeenda kwanza tu wewe tuongee hapa. Hapa leo mbele ya raia wasikie jamani.
Kadamnasi.
Ile nyumba ulisema unanipa mimi, lakini kwanza sasa hivi nasikia oh mambo ya Tahia. Kwa hiyo wewe kila kitu unamlisisha Tahia.
Sina pacha wangu, afu kuna Tifa, kuna Tahia, kuna Mbwaji.
Bon.
Mbwaji kinene.
Jamani, yaani katika mtu ambaye kwenye ulisi wake
Ajia. Ulisi wangu wote mimi ni wajukuu wangu. Huyu hayupo. Labda huyu atalisi hivi.
mtalisi nini?
Kama hivi. Maana kanyang'anya utafikiri vyake.
Manani ma gold gold.
Mwenyewe toka nimenunua.
Hili sio lako. Hilo sio lako.
Nimenunua kanipa.
Kakupa lote lote.
Nasibu.
Kakupa. Jamani, hili la Zuchu kamnunulia mumewe. Hili si la Zuchu.
Si ndio alomnunulia kina mimi Simba kanipa, Akimi kanipa.
Kwa hiyo kakupa wewe. Kama mimi ningejisikia vibaya. Yaani mimi nimpe mtu wangu.
We koma.
Njoo.